Rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amependa kutupa fursa nyingine, siku nyingine kufika katika hadhara kama hii ndani ya nyumba ambapo kwamba huwa tunasimamisha ibada, tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ndio ujanja wetu mkubwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekwenda kutuneemesha. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tusemeni alhamdulillah, kwani wako ambao kwamba wameikosa fursa kama hii, walitamani kuhudhuria kwa pamoja nasi, lakini hawakuweza, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuwajalia. Kwa hivyo mimi naomba kwamba ametujalia, tumetekeleza swala la siri na tukajifunga itikafu kwa ajili ya kusikiza hizi durusi ambazo kwamba tunaendelea nazo, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, moja kwa moja tukiingia katika kisa ambacho kwamba tuendelea nacho, ilikuwa twamweleza Yusuf alayhi salam na uhasidi ambao kwamba alifanyiwa na wale ndugu zake. Tukafika pale ambapo kwamba walikwenda kukamilisha lile zoezi la kwamba wao wakishapewa ile fursa ya kuenda kule kwenye machungo yao, basi watamtupa kwenye kisima, na hakika hilo wamekwenda kulitekeleza. Lakini baada ya kutekeleza jambo kama lile, wamembwaga kisimani, wakawa tena wameketi, wamekaa, yani wakijadili, tutamwambia nini mzee wetu au baba yetu? Manake huyu tayari tushambwaga kwenye kisima. Mmoja kati yao akasema, tulikuwa tukimsikia baba akisema an yaakulahu adhibu, yani yakulu akhafu an yaakulahu dhibu. Baba yao yeye alikuwa akisema, akimwambia bwana, twaomba huyu twende pamoja naye katika machungu. Yeye baba anasema mimi naogopea asijakaliwa na mbwa mwitu. Sasa wao wakalitumia neno hili ile ambalo kwamba baba yao alikuwa akilisema, sasa wataka kulitumia ili wakienda waseme kweli ameliwa na mbwa mwitu. Lakini sasa kuna wengine wakasema ndio, tutasema kwamba ameliwa na mbwa mwitu, walakin ma ayatu dhalik. Mmoja anauliza hilo, tukisema kwamba ameliwa na mbwa mwitu, hiyo alama ya kuonyesha kwamba ameliwa tutaonyesha kitu gani? Qalu, wakasema alama ambayo kwamba tutaionyesha addamu, ni damu. Ndipo wakachukua mmoja katika wale wanakondoo, wale kondoo ambao kwamba wanawachunga, wakamkata ule mkia, semekana imechukuliwa ile kanzu lake, walivua ile kanzu maana, kisha wakalipaka damu. Ndio hapo tuambiwa wa akhadha al-ikhwatu kabshan wa dhabahuhu, wamemchukua kondoo kisha wakamchinja. Wa akhadhu qamisa Yusufa waswabahuhu, na wakalichukua lile kanzu la Yusuf, manake wamelivua wakamtupa bila ya nini. Sasa wakalipaka lile damu. Sasa ndipo pale wakapata furaha, tuambiwa wafariha alikhwatu jiddan, walifurahi mno, walifurahi sana, kwa sababu tayari washapata kidhibiti cha kwamba sisi tukiulizwa au tukisema kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, tuna dalili yetu. Dalili yenyewe ni ile kanzu iko na damu.
Waqalu, wakasema al'an yusaddiqu abuna. Tukishasema kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu na tumemwonyesha hii kanzu ya Yusuf na iko na damu, kweli baba yetu atatuamini. Sasa furaha yao kubwa ni hilo kwamba atatuamini, yaani lengo wanazibaziba wasijulikane kwamba wamefanyaje, wamemtupa Yusuf ndani ya kisima ama wamemfanyia uhasidi. Wajau abaahum ishaan yabkuna, usiku sasa wanarudi nyumbani au kwa baba yao, wanakuja hali ya kuwa wanalia, wana majonzi kwa sababu ndugu yao amewapotelea. Qalu, huku akisema, wanamwambia mzazi wao ama baba yao mzee Yakubu, ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Tayari wanakwenda kumweleza baba yao kwamba tumemwacha Yusuf nyuma, ama tumemwacha mbwa mwitu akaja akamvamia akamla. Kwa hivyo neno lile lile ambalo kwamba baba yao alikuwa akihofia, neno hilo hilo wakalitumia kusema kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Hapa tukaambiwa wajau ala kamisihi bidamin, kile kidhibiti wamekuja nacho, ile kanzu ambayo kwamba wameipaka damu. Sasa hapa tuambiwa bidamin kadhibin, ile kanzu ambayo kwamba wameipaka damu ya urongo walikuja nayo mpaka kwa baba yao. Wakalu, wakasema hadha damu Yusuf. Ona hii kanzu, hata hii damu hii ni ya Yusuf. Kweli huyu ameliwa na mbwa mwitu. Walisahau kwamba mnyama hatari kama huyu lao atamvamia mwanadamu, basi atamjeruhi na ile nguo ambayo kwamba ameivaa bila shaka itakuwa ni yenye kuraruka. Wao wamekuja na ile kanzu ni nzima, hakuna hata pahali ambapo kwamba imekwenda kukatika. Wakana abuhu Yaqubu nabiyan, wanamdanganya baba yao wakati na ni nabii, Nabii Yakubu. Baba yao alikuwa ni nabii na alikuwa ni mzee mkongwe, sheikhan kabira. Wakana aqala min auladihi, na alikuwa ni mtu mwenye hikma, mtu ambaye kwamba anatumia akili, ana akili sana hata kualiko watoto wake. Kwa hivyo ajua fika ya kwamba ile habari ya kwamba Yusufu ameliwa na mbwa mwitu ni habari ya urongo. Kwa sababu gani? Anna dhiba idha akala insanan jarahahu wa shaqa qamiswahu, ikiwa mwanadamu amekwenda kuliwa na mbwa mwitu, basi anampa majeraha na pia ile nguo ambayo kwamba ameivaa ama kanzu, basi anakuwa ni mwenye kuirarua. Wa kana kamisu Yusufa salima, ile kanzu ya Yusuf ilikuwa iko salama, hakuna pahali hata pamoja kwamba imekwenda kuraruka ama imetoboka. Bal kana masbughan fi dami, imekuwa ni yenye kutiwa nini, kupakwa damu. Faarafa Yaqubu anna damu kadhibun. Sasa hilo zoezi la kwamba ile kanzu imetiwa damu, imepakwa damu, ili aamini kwamba kweli Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, ye tayari ashalijua hilo kwamba ile damu ni ya urongo. Wa anna qissata adhibi qissatu mawdhu'a, na hii story, hii habari ya kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, hichi ni kisa cha kubuni, ni kisa cha kuwekelewa.
Yani kisa cha urongo. Kwa hivyo si mambo ya kweli. Kwa hivyo anajua kwamba watoto wake wamekwenda kutunga urongo ili wajamdanganye kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo anajua kwamba kuna jambo ambalo kwamba walifanyia. Faqala liauladihi, sasa aliwaambia wale, amewaambia ule ukweli hapo kwamba ameuona wale watoto wake, bal hadhihi qissa wada'tumuha, watoto wangu, hichi kiswa hichi ambacho kwamba mnanipa leo, mnaniambia ni kiswa ambacho kwamba mmekiunda, mmekitengeneza, si ukweli bali ni urongo. Lakini fasabrun jamil. Angalia mzee, kwa tukio kama hilo alikuwa na majonzi, kwa sababu mtambua ya kwamba mwanzo wa kisa tulipokuwa twaeleza kisa cha Nabii Yusuf, twaambiwa ya kwamba Nabii Yaqub alikuwa akimpenda sana Yusuf. Tuliambiwa kwamba pia huyu Yusuf huku nyuma nyota, mwezi, jua zilimsujudia, na akamwambia, akienda moja kwa moja akampa hikaya mzazi wake. Mzazi wake alifurahi licha ya kwamba alikuwa akimpenda. Tena kuna tukio hili limetokea kwa huyu kijana mdogo ambaye kwamba anampenda. Sasa yale mahaba, yale mapenzi yakawa ni mengi zaidi kwa kijana kama huyu. Leo waja kuletewa habari, mtoto wako huyu mtoto ameliwa na mbwa mwitu, utajisikiaje? Bila shaka utajisikia majonzi, utakuwa huna furaha. Sasa ndilo lililopata Nabii Yakub kwa huyu mtoto wake Yusuf kwa habari kama hii. Kwa hivyo akawa ni mwenye kuwa na huzuni Yakub juu ya mtoto wake Yusuf, alikuwa akihuzunika huznan shadida, walakinahu sabara sabran jamila. Alikuwa akihuzunika, lakini hakuacha kuwa na subra, akawa na subra, anasubiri juu ya hili tukio ambalo kwamba limetokea, subra ambayo kwamba ni nzuri. Tuambiwe ndugu zangu Waislamu, hawa ndugu zake Yusuf baada ya kumrusha kwenye kisima ndugu yao mdogo ambaye kwamba ni Yusuf, warajaa alikhwatu ila albayt, walirudi ndugu zake ama hawa mandugu hawa waliofanyia uhasidi walirudi nyumbani. Wataraku Yusufa fil bi'ri, wakamwacha Yusuf hali ya kuwa yuko ndani ya kisima, kisima ambacho kwamba kilikuwa na kina, kisima ambacho kwamba ndani kilikuwa ni giza. Yusuf anakwenda kurushwa ndani yake na ikaingia usiku. Vijana hawa wamekwenda nyumbani kwa ajili ya kulala. Kwa hivyo hawa baada ya kurudi nyumbani walikula chakula chao cha asha cha usiku, walikula wanamu ala alfirashi, wakalala kwenye vitanda vyao tena kwa furaha, yani wamelala ni kana kwamba hakuna tukio ambalo kwamba wamelifanya la kuudhi, la kuhuzunisha. Kwa hivyo wanamu ala alfirashi wa Yusufu fil bi'ri, wakati Yusuf yuko wapi? Yuko chini ya kisima, yuko chini ya kisima ambacho kwamba wala firasha wala taama, kisima ambacho kwamba ndani yake hakuna kitanda wala hakuna chakula. Kwa hivyo siku ile Yusuf alilala kwa njia ya huzuni, maanake analala sehemu ambapo kwamba hakuna kitanda, hakuna godoro, analala hali ya kuwa hajawahi kufanyaje kupata chakula.
Wale ndugu zake wamepata usingizi mzuri, maanake wamekula na wamekuwa juu ya kitanda, juu ya godoro. Lakini wama nama Yusufu wama nasiya ahadan, Yusufu yeye hakulala kwenye kisima kama kile, na hakuwa ni mwenye kusahau ile tukio ambalo kwamba ndugu zake walimfanyia, licha ya kwamba wao walisahau, kwa sababu wamesahau mpaka wakala na wakaweza kulala. Kule kuweza kulala kupata usingizi mzuri ni kumaanisha kwamba hilo tukio limesahaulika, ni kana kwamba hakuna tukio kama hilo ambalo kwamba liliweza kufanyika. Kwa hivyo kwa tukio kama hilo, wabakia Yaqubu yadhkuru Yusufa wabakia Yusufu yadhkuru Yaquba, akabakia Yusuf ndani ya kisima kama kile, kisima chenye giza, kisima ambacho kwamba ndani yake hakuna malazi, anamkumbuka baba yake kule nyumbani. Vile vile ikabakia kwa baba yake ambaye kwamba ni Yakubu kule nyumbani, licha ya kwamba kuna sehemu ana malazi amelala, lakini hakuweza kupata usingizi, anamkumbuka nani? Mtoto wake Yusuf akiwa yuko ndani ya kisima. Kwa hivyo hawa wakawa wanakumbukana, lakini wale ndugu zake wakawa hawakuna kumbukumbu tena, na hawawezi kukumbuka kwamba kuna tukio ambalo kwamba waliweza kufanyia ndugu yao mdogo ambaye kwamba ni Yusuf, ilhali Yusuf yuko ndani ya kisima, ilhali kisima kina kina kirefu, na kisima chenyewe kiko mbali, kiko kwenye msitu. Wakanat alghabatu muhishatan wa kana dhalika fi llaili wa kana allailu mudhliman, kisima kiko ndani ya msitu na ilikuwa ni usiku, na usiku ambao kwamba ulikuwa ni usiku wenye giza. Yeye Nabii Yusuf ama Yusuf yuko ndani ya kisima chenye giza ndani, usiku kama ule, hakika hakuweza kupata usingizi. Kwa haya machache, inshallah tutakomea hapa. Allah akitupa uzima na uhai, kesho tutakuja tena tuendelee, tujue baada ya kwamba ameteremshwa katika kisima kama kile, kisima ambacho kwamba kina giza na kina kina kirefu, kitu gani ambacho kwamba kilitokea? Wassalamu alaikum wal afwa minkum.